Thank you so much for tuning in once again. Mimi ni mtu ambaye nataka kwanza niwashukuru. Najua nimekuwa siyuko around, sijakuwa active kwa mitandao sana kwa sababu nimekuwa sana sana nikitaka kujua Injili, maana ya Injili. Unajua nimekuwa pia nikifanya uchunguzi wangu, nimeenda pale milimani mbalimbali, nimejitolea nikafanya vitu kadhaa ambazo zingine haijakuwa rahisi kwangu. Lakini pia nimekuwa niking'ang'ana kutafuta kitu ambacho Mungu aliniambia at the beginning of this year kwamba Jay, you're going to change. You're not going to continue being the Jay that they used to know. So I've been trying to achieve that calling. Nimejaribu kwenda kwa makanisa tofauti tofauti mbalimbali, ili kutafuta kujua injili ni nini. Nimeenda pale milimani tofauti tofauti na mapasta tofauti tofauti kupata kuget the nature, kwa sababu haijakuwa rahisi. Wakati unaambiwa, wakati umeingia kwa injili kutafuta Mungu ni nani, wakati mwingine una lose a lot because you don't focus. Kama saizi sijakuwa nikifocus na my YouTube channel, and I think hiyo ndio imekuanga my biggest way of survival, eh? But the most important part is that God has never left me. Ama he never even in a single minute hajai niondokea hata kidogo. So I have that determination ya kuendelea each and every morning, each and every time niamke niende nitafute God mahali penye na feel ako. So kwa wale ambao wamekuwa wakiniambia, oh, it's like you're neglecting your family, you have been away all along. It's not like nataka nijue hizi missions ambazo ni za Mungu, kutafuta Mungu Yesu Kristo mahali ambapo yuko. Cameraman tulia, kwa tu focus, haina shida. So ukikuwa mbele ya Mungu lazima ukuwe na uaminifu kwamba Mungu lazima atakupigania siku moja. Ukiwa ndani ya Mungu lazima ujue Mungu ako na kusudi yake ya kukuleta hapa duniani. Kwa hivyo no matter how the things might turn, because we are living in a world where nobody knows about tomorrow, and actually nobody wants to know whether you're surviving or not. So what I always tell my family is, we are going to be attacked in a different ways. Like this, hii mambo ya mioto yenye unaona hapa, sijui hii, sijui nini, sijui nini. All this is because that nimepeana moyo wangu kwa Yesu. Nimejipeana kwa Yesu. Kujipeana kwa Yesu ni kwa sababu nilitaka sana kumjua Yesu ni nani, kumjua Yesu anasaidia namna gani. I want also to be helping so many people, so many children. I want to be helping them. How am I going to start? How am I going to achieve my dream? How am I going to, you see all these questions? That is what I've been looking for, to get an answer, a clear answer ambayo itanisaidia mimi, itakusaidia wewe, tutasaidiana katika hii dunia. Kwa hivyo, maybe kama uko hapo na una feel like ni kama Director Jay ama Pastor Jay hajakuwa so active, I'm really really sorry, and I'm also giving an opportunity to anyone ambaye amekuwa maybe akinitafuta akuwa nipati, saizi niko available, we can talk, we can share a lot, eh? Kwa sababu the most important part ni kusaidiana na ni kujengana. Ama vipi watu wa Mungu? Si namna hiyo, si ndio? So let's keep on believing in Christ. Tuamini siku moja kwamba vitu zitajipa, vitu zitakuwa sawa na Mungu atabariki zaidi. Si ni kweli? So do not forget to always believe in God. So wacheni tuombe. Pastor Nancy ameenda hapa, ametoka kidogo, ameenda, ameniambia amekimbia mahali, na kwa sababu tumekaa hapa na tukafanya maombi, ikawa familia ilikuwa mbali kidogo, na nikasema wacha pia mimi nipige ka intro hapa niwashukuru, na niseme niwashukuru, yani niwashukuru kwa wale wote ambao wamenishikilia, wamekuwa na mimi all along. Na kaanga hivi saa ingine niko mission, nasikia tu mtu ameniambia, Pastor Jay, nimekusupport hapo kwa mafuta, nimekusupport hapo kwa that is very important. Huwa nashukuru sana na huwa siwezi kasahau na kuomba. So wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako. Ewe Baba uliye juu mbinguni, najua ni mengi ambayo yanakuja. Umeniambia kwamba danger iko kwa barabara inakuja, na mimi najua wewe Mwenyezi Mungu hujawahi danganyana. Kweli kama kweli kuna mambo mabaya ambayo yanakuja, Mwenyezi Mungu naomba uni protect, ulinde moyo wangu. Wafanye chochote watafanya, lakini wasiuguze moyo wangu, maana moyo wangu nakupa wewe Bwana. Mwenyezi Mungu, naweka familia yangu mikononi zako, naweka YouTube family mbele yako Bwana. Mtu yoyote ambaye anaishi kukuamini na kukuthamini Bwana, kaweze kumbariki, kaweze kumuinua. Ni wewe peke yake ambaye tunakuamini Bwana na tunayekutegemea. Ewe Mwenyezi Mungu, uzidi kubarikiwa, uzidi kuinuliwa. Hakuna aliye kama wewe. Ni wewe tu Baba yangu ambaye nakuaminia na kuthaminia. Uweze kuendelea kunisaidia Bwana, niweze kupigana hii vita. Ni wewe peke yake ambaye unaweza nifanyia, nisaidia Bwana. Tukuwa na Pastor Nancy na pastors wote ambao wanakuamini Bwana. Ewe Mwenyezi Mungu, na kuomba uweze kuendelea kunibariki katika jina la Yesu Kristo Bwana, naomba nikiamini.
Amen. Pastor Jay.
Kajei.
Shakala kabola.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Kumalizia vizuri.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Shinda
Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Nyinyi ni akina nani?
Shakala kabola.
Mbona kameraman uniambii kuna mavitu hapa?
Hiyo ni zuzu.
Nyinyi akina nani?
Kuja.
Hatuwezi.
Wewe ati wewe. Wewe ati wewe.
Kuja, come baby come.
Hatuwezi.
Wewe.
Come baby come.
Kuja.
Come baby. Baby, baby, baby.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Kabuju buju.
Mungu wako amelala.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wako amelala.
Shakala kabola.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Ni wewe.
Nainua Bwana, nainua Yesu Kristo.
Baba,
Wewe unajua baba wewe. Wewe unajua baba yako wewe Brukenge. Ai baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Shemoni.
Shemoni.
Kisha kuramba wewe.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Hai baba, katika jina la Yesu.
Odi. Kalia kiti ya mchungaji.
Haya nakaa hapa naomba. Haya, amen. Amen.
Baba yao amelala.
Amen. Tumeweka nguvu. Na tulijua unakuja.
In the mighty name of Jesus. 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 Your powerless power. Your powerless power in the mighty name of Jesus.
Mtu akamurima.
Shakala.
Mnataka nini hapa? Nyinyi akina nani?
Bola.
Shakala.
Nyinyi akina nani?
We are the demons.
We are many. We are millions.
We are the souls dead. Our kingdom. I am a new OT. I am the new OT. Tulikuwa tuongee kwa chama wewe. Ayo unaenda mlimani.
Hata ukuribu.
Kuja hapo wewe paka Brukenge Katumbo. Kuja ukae chini.
In the mighty name of Jesus.
Hapa katika jina la Yesu wewe. Miriam. Ulikuwa unataka kisilikinya. Kisilikinya ndio hii sasa. Ndio kisilikinya. Wewe geuka hivi na kisilikinya mtume alikuwa pasta. Unaenda mlimani kuomba. Sisi tumetoa sadaka. We are power.
We are chosen.
We are power. Hatuwezi kukosa power. Pastor Jay, tulikwambia uingie kwa chama. Who put the queen?
Unaenda mlimani. Unataka kuombea watu. Uharibu nguvu zetu wewe.
Oti. Songesha kamlima na huku.
Huyu ndo Pastor J huyu. Wewe kuja hapo, wewe sasa umeisha wewe. Mbona huyo akuokoi huyo?
Mungu amelala tuwarai.
Nilikwambia uniwezi huyu. Lazima nitoe sadaka nikudhibiti wewe.
Kanika mzigo.
Shakala kabola. Shakala kabola. Huyu lazima afanye mazoezi. Huyu lazima afanye mazoezi. Aingie kwa chama.
Na tuchukue kishirikina.
Mzungushie, mzungushie kisirikinya. Lazima mnyambie. Mnyambieni huyu mkurukenge. Ndio mtingishie, mnyambie kwa mdomo. Umuingizie mapepo. Nyambie mchungaji. Mchungaji maskini. Yeye amekataa kuingia kwa chama. Ana nguvu huyu. Maombi yake tumefunga. Anakuja kuvunja nyungu yetu. Lete nyungu hapa. Hadi wameshindwa kutupa nyungu. Hiyo nyungu iko na spirit of demonic. Shakala kabola. Hapo hapo mwenzako tumemfungia.
Shakala kabola. Zungukiani aka kamzigo mara sita.
Hata waizalisha tena. Pa.
Leta kishirikina.
Kisirikinya ndio hii. Huyu tunamweka udemonic huyu. Hakuna kurudi mlimani tena. Wewe utaharibu nguvu zetu wewe. Wewe mwenzako wako wapi huyo?
Hata waizalisha.
Tuliwaona. Huyo Pastor Nancy yako wapi? Mnakuja kuharibu nguvu zetu. Tumeweka mashetani kwa nyumba. Nyinyi hamuna nguvu. Niliwaambia Mungu wenu ni maskini. Hana pesa kama sisi. Tumetoa ng'ombe 12. Hiyo ni sita sita. Lazima tutimize kafara yetu.
Lazima.
Lazima tutimize kafara yetu. We are the great destroyer.
We are the chosen one.
We are the destroyer. We are the ruling. Kazi yetu ni kuharibu.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of funga mdomo wewe.
In the mighty name of Jesus. Help me, Jesus.
Wewe lazima urudi wewe.
Help me, Jesus.
Hautaokoa George wewe. Liwe liwalo.
Help me, Jesus.
Tunakuweka the darkness. The darkness.
Weka hadi miguu ya kuenda kwa milima.
The darkness.
Hiyo milima ipite.
Tunakupeleka kama George wewe. Tunakupeleka kama George. Shakala kabola. Shakala kabola. Pita kwa naini.
Shakala kabola.
Shakala kabola.
Shakala kabola.
Shakala kabola wewe.
Shakala kabola.
Wewe lazima uniambie wewe.
Jesus, help me. Help me, Jesus. Help me, Jesus.
Shakala kabola.
Help me, Jesus.
Shakala kabola.
Jesus.
Mzungukeni mara sita. Mzungukeni the queen.
Jesus.
Huyu lazima tumharibu nguvu.
Jesus.
Wako mna connection huyo madam anataka kuomba.
Jesus.
Wako George. Iweka kwa kisilikinya hapo.
Jesus.
Hata tunamdhibiti huyu.
Jesus.
Hata tuweza sisi.
Jesus.
Toeni sauti.
Jesus. Jesus.
Ile nguvu iko hapa.
Jesus.
Miriam, ndio huyu Pastor J.
Jesus.
Umemwona? Ametoka milimani bila kitu. Haya anakuja kung'ana sisi. We have power. We are the ruling power. Yeye amekuja na Mungu.
In the mighty name of Jesus.
Ako wapi mwokozi wako sasa?
Hii miguu haitaienda mlimani tena.
Wewe mzungukeni huyu. Anaanza kuomba tena, mzungukeni. Karibu kila kitu hapa. Shakala kabola.
Shakala kabola.
Huyu kama tunamdhibiti na nguvu za mashetani. Wewe mjinga wewe.
What?
Wewe ngoja tukuje hapo wewe. Wewe mkurukenge wewe. Pastor J. Sasa uko wapi sasa? The Queen. Huyu ndo amekuwa akitusumbua huyu. Amekuwa akiomba maombi.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Ati Jesus.
Devil.
Anashindwa kusema Jesus juu ako na njaa. Ona mdomo.
Imeparara.
Kuja kwetu.
Kuja kwetu kuwe na freedom.
Kuja kwetu uko na freedom ya kukula.
Kule hii. Geuza ikuwe mkate kama Yesu. Kama Mungu anakupenda, geuza ikuwe mkate.
Geuza. Ugeuze ikuwe maji ukule.
Geuza ikuwe mkate. You are useless.
Ambia Yesu akuokoe.
You don't have anything. Wenyewe kwa Yesu ni masikini. Ona wewe unatapatapa. Kula hii kwanza wewe. Kula hii. Uko na njaa kula.
Na venye amezeeka.
Kula wewe. Kula hii uko na njaa. Umezeeka kwa mlima ukiambia watu.
Amezeeka sana huyu.
Kwanza nikupake lipstick. Kwanza nikupake lipstick. We are the power. Hadi anakula kishirikina.
Powerless.
Amekula kishirikina.
Amekula kishirikina.
Pastor Jay anataka utuabudu. Lazima utuabudu sisi. The Queen. The Queen ndo unafaa umwabudu.
Karibu, mlango imefunguliwa.
Chosen one.
Wewe tumefunga kila kitu yako. Yuko wapi huyo? Huyo mwokozi wako yuko wapi? The Queen.
Hata pesa tumezifunga.
Tumefunga kila kitu.
The mighty name of Jesus.
Wewe hakuna mahali unaenda wewe.
Nguvu yenyewe huna.
Tulikwambia nyumba tumejaza mapepo. The demonic spirit. Iko hapa. Hiyo ninakuja kuwazuia. Hakuna mahali mtaenda. Hakuna mlima mtaenda. Hata mkitoka hakuna mahali mnaenda nyinyi. Mimi nimewafunga kwa hii nyumba.
The mighty name of Jesus.
Huyo hakumruhusu kuenda wewe.
The mighty name of Jesus.
Wewe hatakubali. We can't allow that.
The mighty name of Jesus.
We are not
The
ameanza kutameza.
mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
The Queen Mother.
The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Anajisoma na mambo yake ya ujinga. Huyu ni mburukenge. The Queen Mother afanya mambo.